Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Ni asubuhi iliyo njema, namshukuru Mungu na muinua jina lake asubuhi ya leo, maana si jambo la kawaida kulala kuamka, imegharimu tu mkono wa Yesu Kristo, na ndio maana kila saa, kila dakika lazima nikamshukuru huyu Yesu, maana kwa umbali ametutoa. Angekuwa binadamu tungekuwa hata tumeshashindwa, maana binadamu kila saa, kila dakika angekuwa anatulipisha na tungeweza, lakini juu ni Mungu, ninamshukuru asubuhi iliyo njema, maana ni lazima ukashukuru huyu Yesu Kristo. Maana ukisoma katika maandiko kitabu cha Mathayo 7:7 inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni, bisheni nanyi mtafunguliwa milango. Lakini asubuhi ya leo nakwambia kwamba hata wakati unaomba Mungu unahitaji kazi, utakaa mahali hapo hatunangoja kazi itakupata kwa nyumba, itakupata mahali utakuwa. Lazima ung'ang'ane, utafute. Na wakati unatafuta, Yesu Kristo anaangalia kweli huyu mtu ako na bidii na anakufungulia milango. So wakati unaomba unakuwa hata wewe kujipea nguvu, unakuwa kutafuta. Usikae tu hapo kama unaomba kazi, chochote tu chenye unaomba. Maana katika maandiko Mathayo inasema kwamba ombeni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bora tu uombe na imani, Mungu hatakuacha. Mungu akawatetee, akawalinde. Baba, nalinua jina lako asubuhi ya leo, my Redeemer. Mtakatifu watakatifu, sijaona kama my Redeemer. Ninanyenyekea asubuhi ya leo my Father Mungu wangu. Ninalinua jina lako asubuhi ya leo Jehova. Unaweza, unaweza my Redeemer. Nimetembea sijaona kama Mungu wangu Jehova. Na ndio maana asubuhi ya leo nanyenyekea chini ya male kwako Redeemer Jehova. Ninaitishia kila mmoja asubuhi ya leo cover hali ya juu my Redeemer Mungu wangu. Wakati wanafanya kazi zao my Redeemer Mungu wangu, kwa watetee Jehova. Naitishia kila mmoja neema hali ya juu my Redeemer Mungu wangu. Wakati wanakuomba ukakuwa kuwasikia my Redeemer Mungu wangu. Wakati wanakuomba wanakulilia ukakuwa kuwajibu my Redeemer Mungu wangu. Maana ukisoma katika kitabu cha Isaya 65:24 inasema ya kwamba kabla hatujanena tukiwa kunena utasikia na utajibu my Redeemer Mungu wangu. Ukakuwa kusikia maombi ya kila mmoja my Redeemer Mungu wangu. Kila nguvu zote za giza za kuiba maombi ya watu wako my Redeemer, asubuhi ya leo ninavunja, ninavunja my Redeemer Mungu wangu. Tetea kila mmoja my Redeemer Mungu wangu. Ninakabidhi nchi yetu ya Kenya mikononi mwako Jehova. Itakase, ioshe my Redeemer Mungu wangu. Na nena amani, amani Mungu wangu Jehova. Kwa nchi yetu ya Kenya nanena amani my Redeemer. Wakati tunaelekea election my Father Mungu wangu, wengi wanalia wanaogopa my Redeemer Mungu wangu. Ona vile watu wako wanalia my Redeemer Mungu wangu. Usikubali my Redeemer Mungu wangu Jehova. Mabaya ikatendeka my Redeemer Mungu wangu. Na nena amani, amani my Redeemer. Kila mmoja namtishia cover Baba yangu. Ukawalinde, ukawatetee my Redeemer Mungu wangu. Nitasema ni asante my Redeemer Mungu wangu. Na kwako Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen, amen. Mungu akawabariki na mkakuwe na mchana mwema. Kwa majina naitwa Dorah